Serikali inapopanga mikakati ya kuimarisha sekta ya utalii katika ukanda wa Pwani. Waziri wa Utalii na Wanyamapori Daktari Alfred Mutua amesema serikali ya kitaifa na zile za kaunti zitafadhili uimarishaji wa miundo misingi ya kuvutia watalii katika ukanda wa Pwani na maeneo mengine ya nchi.
Tunataka kufanya infrastructure development. Serikali kuu itatoa pesa tukishirikiana na magavana, tujenge infrastructure, tuweke mataa kule Malindi, Waitaliano warudi na pesa zao na Wajerumani waje na pesa zao kule Watamu. Tujenge ile Heritage Cultural Center tukishirikiana na kule upande wa Kwale. Tuangalie hapa Mombasa vile tutajenga barabara na mataa kila mahali. Tuangalie upande wa Lamu, shipping area, docking area ya hizi cruise ship, ikifika kuna mahali watalii wanatoka wanafanya kazi. Kwa hiyo nataka kushirikiana tufanye kazi pamoja ndio tuweze kuinua utalii kwa njia ambayo inafaa.
Akizungumza jijini Mombasa baada ya kufanya mkutano wa faragha na magavana kutoka ukanda wa Pwani, Mutua alitangaza kujitolea kwa serikali ya kitaifa kufanya kazi na serikali za kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River na Lamu kuhakikisha maeneo ya vivutio vya kitalii huko Pwani yanafikia viwango vya kimataifa.
Fund ambayo itaweza kufund hoteli zetu wafanye renovation. Kuna hoteli ambazo hapa ni 5 star, lakini kusema ukweli ni 1.5 stars. Zingine zinajiita 2 stars lakini ziko 0.1 stars kama hii mahali tuko hivi sasa. Kwa hivyo tuta adjust hiyo ranking kabisa, ujue wewe ni 2 star, uongeze maisha yako, upandishe, ukitaka pesa tukupongezee pesa, ufanye renovation, utumie pesa ya renovation, upande hiyo standard. Ndio mtu asitoke Dubai 5 star anakuja Kenya 5 star anakuja ni 1 star. Kwa hivyo ranking yetu lazima iwe ile inapatana na ulimwengu mzima. Rais wetu William Ruto amefungua Kenya kwa ulimwengu wote, watu watajaa hapa, lakini hatutaki watu wajae hapa low quality. Low quality does not attract. People come for low quality today, they will not come back.
Daktari Mutua alisema maeneo ya fuo za bahari huvutia watalii na kila jitihada zitawekwa kuimarisha miundo msingi katika maeneo hayo, akiupongeza ushirikiano kati ya serikali kuu na zile za kaunti za Pwani, akitumaini kuwa malengo yao yataafikiwa katika muda mfupi.
Lazima tulete standards za utalii. Tunataka beach zetu ziwe na choo. Tunataka beach zetu ziwe na commercial enterprises, malls za watu kufanya kazi. Tunataka pia kuwa na lifeguards kwa beach zetu. Nataka pia beach boys tuwapangie mahali pao pa kufanya kazi, wasiwasumbue watu wakija.
Magavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, Kwale Fatuma Achani, Kilifi Gideon Mung'aro, Lamu Issa Timamy walizungumza kwenye kikao hicho. Fredrick Wambua, Undugu TV.